Bane namutambulile isho shamukoyaga, isho shikumkoyaga bana bane. Zogi lyoba naleng'witana abana bane zogi namutambulile isho shamukoya abana bane. Zogi zogi zogi. Hey. Zogi bana bane namutambule mkika. Bana bane nalemkaribisha. Naleta ya baba shikumkoyaga nashibonaga.
Odi.
Kumaga baba nimukuwe.
Bibi, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Jambo.
Geukeni kwa nyuma. Nalemkaribisha bana bane lyayuba nalemwitana. Isho shamkoya bana bane namutambulile. Njoni kinyuma nyuma mpaka kufika. Kumaga baba namkuwe bana bane. Ingiraga baba, ingiraga mukaya nakutambulile isho shakukoya mwana one. Galukage baba namuwile bana bane. Bana bane nalemtambulila baba.
Sisi tuna shida hapa, tunataka utajiri. Yaani tumehangaika huko, yani wenzetu tu wanatoboa wanapata utajiri, lakini sisi tupo hapa tu, yani sisi tupo tu.
Tajiri.
Kwa hiyo tunaomba utusaidie sana.
Yaani nawasaidia wanangu wala msiofu. Nawajulisha Kiswahili na watofautisha, nawaambia kwamba wanangu, kinachowasumbua nyinyi ni mikosi hiyo, mnatafuta utajiri, ila hapa mmefika na mtapata utajiri mpaka mtazaa na wajukuu, mtawaachia mali hiyo. Unasikia?
Tunashukuru sana.
Haya mwanangu, sasa wanangu nawaambia nitawatengenezea tu nini na nini, mkatengeneze, baadaye mtakuwa na mali ya kutosha. Sasa mimi mna kindagu yenu ya kuwapatia utajiri, katafuteni mtoto wa kafara, mtoto yoyote.
Kwani bibi, hamna njia yoyote zaidi ya kuleta mtoto mdogo?
Yaani siwezi kubadilisha. Kama mnashindwa tokeni kilingeni mwangu, mtakuwa mnauona utajiri kwa wenzio.
Bibi, tuko tayari.
Mko tayari kuleta huyo mtoto?
Tuko tayari kufanya kitu chochote.
Mnakuja lini?
Naomba utupe kama leo na kesho tunakuletea.
Sawa kabisa wanangu, nendeni mkajitahidi mlete huyo mtoto niwatengenezee kafara. Haya,
Cheka chini.
mnatajirika, utajiri wa kuachia hata vitu.
Sawa sawa.
Haya wanangu.
Hivi Steve, una akili timamu?
Sasa unamaanisha nini kuniambia hivi?
Hivi mganga kasema anahitaji mtoto mdogo pale kwa ajili ya kafara. Afu wewe kwa akili zako, ndogo tena. Hivi wewe huyo mtoto mdogo unamtolea wapi? Sina kuuliza, huyo mtoto mdogo unamtolea wapi? Huna hujaoa, una mtoto hata kusingiziwa, maskini wa Mungu. Unataka mtoto tumtolee wapi afu umemkubalia yule bibi?
Sasa ndio nimekuambiaje? Tutafikiria.
Utafikiria nini sasa mtoto mdogo kufikiria nini? Mtoto mdogo unamtolea hivi wewe? Oya, oya, huu msala unaweza ukabaki utaubeba mwenyewe mzee. Oya, mimi usinihusishe katika hayo mambo yako ya kishirikina tena. Kama ni maskini acha nife hivyo hivyo, mimi naondoka.
Sikiliza kwanza, sikiliza.
Nini?
Ona ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Unajua hapa mtaani tuna watoto wengi. Sasa kwa nini tusichukue tu mtoto yeyote hapa tu mmoja tukamnandii?
Kwa hiyo unataka useme kwamba tuhatarishe maisha ya mtoto mdogo?
Nisikilize, usinielewe vibaya.
Yaani tunahatarisha maisha ya mtoto mdogo, unachomaanisha kwamba tumchukue yule mtoto tumuue?
Nisikilize, hatumuui. Yaani ni hilo swala jingine niachie mimi, sawa? Wewe twende, mimi kila kitu niachie. Umeelewa? Wewe tu kuwa na mimi. Bro, hutaki tuendeshe magari kweli? Wangapi wanatoboa hapa wanatuona tu sisi? Yaani tena kweli tunakuwa mfano mbaya kweli. Twende bana.
Okay, basi poa. Sawa.
Twende ndugu yangu, hata usijali.
Sawa, lakini hili swali naomba ulisimamie wewe.
Nalisimamia mimi, wewe niachie mimi.
Okay, fresh.
Mimi naenda nyumbani, nitarudi.
Haya.
Kazi uliyotutuma tumeshamaliza.
Mmeshamaliza,
Nadhani kazi ndio hii hapa tumeikamilisha.
mmekamilisha wanangu, utajiri wenu tayari sasa mnapata sasa hivi.
Tufanye mambo mengine.
Hivi masharti niliyowapa wejukuu, nyinyi mmeshamaliza. Sasa hivi nendeni, mkiwa mnatoka hapa msigeuke nyuma, nendeni moja kwa moja hadi nyumbani, msisalimie hata mtu mmoja hadi kufika. Kugeuka nyuma hamna hadi mtakapofika nyumbani.
Mwanangu, umecheki piskali hiyo?
Kuna vitu vya kuvumilia, lakini kuna vitu vingine sio vya kuvumilia.
Wabi.
Nyie Mensa.
Bibi,
Hey.
I say hili swala limeshakuwa zito.
Ndio.
Masharti yote uliyotupa tuliyatimiza. Lakini cha kushangaza yule mtoto anatokezea katika mazingira ya kutatanisha sana.
Mlimuona mrembo,
Kuna vitu vya kuvumilia, lakini kuna vitu vingine sio vya kuvumilia.
sahau masharti mliopewa niliyowapa hivi, nendeni mkatafute kitu fulani, mmekamilisha, mna mtihani, mnakuja tena mkapata mrembo njiani, mkasamini mrembo, kusahau tena neno lililowaleta. Kwa hiyo sitawasamehe hata siku moja.
Ni kweli bibi, tulijisahau tu kidogo tu tukageuka nyuma.
Naomba muondoke.
Hatuelewi.
Bibi,
Na tunaomba utusaidie kwa mara ya mwisho.
siwezi kuwasaidia,
Lakini bibi, naomba tusaidie kwa mara ya mwisho.
sina nguvu hizo, kwa sababu ameshavuka masharti. Hadi na mimi wakulu waniruhusu, nitawajibu, nitakuja niwatafute tena, nitawaita. Naomba muondoke.
Okay, sawa bibi, si tumekuelewa.
Haina namna.
Mzimu huo utazidi kuwasumbua na kuwafata.